فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mke ana kazi yake binafsi katika maisha ya ndoa, alikuwa akitoa pesa kumpa mume, yani mumewe, kwa kutegemea kwamba wanajenga wahamie katika nyumba yao. Wakajenga, walipohamia tu amekaa naye miezi 8 akamwacha, yani akamwacha mkewe. Je, ana haki katika mali za mumewe mke huyo? Na alipomuoa mume huyo alikuwa hana kitu anachomiliki? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Alhayatu zawjiyatu yajibu an tu'rafa bi annaha hayatun laha adabuha wa ahkamuha. Kwanza kabisa tufahamu ya kwamba maisha ya ndoa ni maisha ambayo yana adabu zake na yana hukumu zake. Muislamu anatakiwa kuwa ni mkarimu, ni mwema, mwenye ihsani kwa watu wote na hasa kwa mke. Ndio akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, kwamba mbora wenu na mzuri wenu mwenye kheri katika nyinyi ni yule ambaye ana kheri kwa mkewe na watu wake wa nyumbani. Na mimi, yani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mbora na mwenye kheri kwa watu wake wa nyumbani. Kwa hivyo haifai kwa mume kumdhiki mkewe wala kumfanyia dhulma ya aina yoyote wala kumtesa yeye au watoto wake. Hilo ni katika mambo ambayo yamekatazwa katika sheria ya Kiislamu. Ama kuhusu mke kumchangia pesa mumewe ili wajenge, je, itifaki yao ilikuwa ni kwamba wanafanya ushirika wa kumiliki au ilikuwa tu wanafanya kusaidiana katika kuweka maisha sawa? Ikiwa walikubaliana kwamba huma sharikani fi milki albaiti, ikiwa walikubaliana kwamba wao ni washirika wawili katika kumiliki hiyo nyumba, basi ana haki ya kudai sehemu katika ule ushirika wake, kwa maana alipwe alichokitoa katika ushirika wake, ikiwa walikubaliana hivyo. Na ama ikiwa mke alitoa tu kama msaada ili mumewe ajenge na ili waishi, basi hapo hana haki ya kudai kulipwa kile alichokitoa. Kinakuwa ni sehemu katika sadaka au sehemu katika msaada au zawadi, na zawadi kawaida kisheria hairejeshwi. Bidhaa ameshaitoa na kummilikisha yule ambaye aliyempa. Lakini juu ya hayo mume lazima akumbuke fadhila za mkewe. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tansawul fadla bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu. Kwa hivyo, kwa kuwa imetokezea pengine sababu maalum ya kumwacha au huenda ikawa muacha bila sababu, katika hali zote mbili hizi nashauri kwamba mke huyu arudi katika mahakama ya kadhi ili akathibitishe hilo katika mahakama, na ili itazamwe sababu ya kuachika mke huyo, na ili iangaliwe vile vile haki yake katika misingi ima ya kulipwa au ya kuandikiwa na kufaradhishiwa sehemu maalumu katika gharama ambazo atalazimisha mume kumpa mkewe, ili iwe ni kama kitokea nyumba katika kuvunjika kwao kwa ndoa hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.